Faisal vipi? Na mnahusishwa naye sana mchezaji huyu kutoka Azam FC. Picha nyingi ukipita kwenye peji za mashabiki wa Simba wanaoshamvaisha na jezi. Huyu ni mchezaji ambaye yupo katika mikakati yenu?
Nisingependa kumzungumzia sana kwa sababu ni mchezaji wa Azam FC, mwenye mkataba na Azam FC. Maadili yananikataza kuzungumza hivyo, lakini ninachoweza kukiri ya kwamba hakuna timu yeyote Tanzania hii ambayo haina mpango ama mkakati na Faisal Salum. Na au nikwambie tu Musa Kawambwa, Faisal ndiyo mchezaji bora mzawa hivi sasa nchini Tanzania. Maana yake ni kwamba kila klabu ingependa kuwa na mchezaji bora mzawa katika timu yake. Yaani kuna vilabu vingine ukiwaambia kama binadamu angekuwa anatolewa photocopy, vilabu vingine vingeomba photocopy ya Faisal Salum wakae nayo tu pale kwa ajili ya mchango wake na club yao. Kwa hiyo tusubiri kuona, muda utaongea. Na uzuri ni kwamba tupo kwenye kipindi chenyewe sasa cha usajili, kipindi cha maamuzi. Itakavyoamuliwa basi tutatangaza hapo baadaye.
Wapinzani wenu, watani wenu wa jadi Yanga wamekuwa na msimu mzuri sana na wapo wachezaji ambao wameperform kwa viwango vikubwa sana. Wapo wachezaji wawili ambao mnahusishwa nao pale. Hebu tuambie Ahmed, ni kweli kuna wachezaji ambao mnawamulika kutoka kwa wapinzani wenu Yanga?
Yanga nani?
Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Nzengeli.
Kwanza unapozungumzia msimu mzuri sana na sisi tuna msimu mzuri sana kwa upande wetu Musa Kawambwa.
Bila ya kombe, bila ya taji unakuwaje msimu mzuri sana Ahmed?
Ili usije ukalisahau Musa Kawambwa, hili usije ukalisahau hata kidogo.
Ndio.
Tumekuwa na msimu mzuri sana Simba Sports Club msimu huu. Tumekuwa na mafanikio makubwa mno Simba Sports Club. Tumekosa taji la ligi kuu ya NBC, taji la kombe la shirikisho la CRDB, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba msimu huu tumekuwa bora sana. Hiyo tuna siku yake ya kuja kuizungumzia ni kwa namna gani Simba Sports tumenufaika pakubwa msimu huu. Kuhusu wachezaji uliowataja, no doubt ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa, tayari wameshakuwa na experience na exposure na mpira wa Tanzania. Ni mchezaji ambao wana msaada mkubwa na timu yao, na ukiwapata maana yake wanakuwa na msaada mkubwa na timu yake na timu yako, lakini siwezi kuthibitisha hapa, maana sina uhakika kama tunawahitaji ama la, lakini ningependa kuthibitisha tu ya kwamba ni wachezaji wazuri mno.
Kati ya hawa wawili yupi anakuvutia sana?
Wote, wote, wote.
Chagua mmoja.
Wote Musa Kawambwa, wote wazuri.
Mbona kama ulikuwa unakaribia kumtaja, mtaje tu.
Usinilazimishe.
Sawa. Na la mwisho kabisa, Ahmed, labda una lipi la kuambia wanachama?
Wana Simba wote, na niwaambie tu kwamba tumeumaliza msimu wa 2024 2025 na sasa tupo kwenye mipango thabiti ya kukisuka upya kikosi chetu kuelekea katika msimu wa 25 26.
Na hapa kwenye kukisuka upya kikosi zimeonekana picha katika ukurasa rasmi wa Simba kwamba bodi imekaa, ndio mipango imeanzia hapo ya usajili.
Ya mipango imeanzia hapo Musa Kawambwa, mara baada ya kumaliza mashindano yote msimu huu ambapo yalitamatika tarehe 25 kwa upande wetu. Kikao cha kwanza kimekaliwa jana ambapo kimehusisha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti wake Mohamed Dewji na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Murtaza Mangungu, lakini vile vile wakakutana na baraza la ushauri la Simba Sports Club ambalo linaundwa na viongozi waandamizi wa Simba Sports Club.
Na wakakaa wakafanya tathmini kwanza ya msimu uliopita na kuangalia msimu uliopita tumefanikiwa wapi, tumefeli wapi, na baada ya hapo wakakaa hapo hapo tena kujadili msimu unaokuja tunauanzaje ili twende tukafanye vizuri zaidi.
Mmoja kati ya mainjinia wazuri kabisa wa ujenzi wa kikosi cha Simba amekuwa ni kocha Davis Fadlu, na wanasimba wanakuwa na wasiwasi kidogo kwamba kocha huyu atasalia katika ujenzi huu ama anaondoka, kwa sababu alitoa maneno katika mahojiano ya mwisho na Azam TV ambao watu kama vile wameyaona kwamba future yake bado haijaeleweka ndani ya kikosi cha Simba. Labda utuhakikishie hapa, Davis Fadlu bado atakuwa kocha mkuu wa Simba msimu ujao?
Moja kati ya bahati kubwa tuliyokuwa nayo wanasimba na ambayo inatupa matumaini makubwa kuelekea msimu ujao, na ni tofauti na misimu mingine yote iliyopita ambapo unakuta tukifikia hatua kama hii kocha anakuwa ameondoka ama amefukuzwa na vitu kama hivyo. Safari hii ni tofauti sana, Musa Kawambwa. Tumemaliza na mwalimu Fadlu msimu, tutashirikiana naye neno kwa neno, jina kwa jina kwenye usajili, na tutaanza naye pre-season ambayo tutaitangaza hapo baadaye, itakwenda kufanyika nje ya nchi, na mwisho kabisa tutaingia naye kwenye msimu wa 25-26. Hii ni kusema ya kwamba mwalimu Fadlu ameridhika na ameridhishwa na project ya Simba Sports Club na anataka kuwa sehemu ya mafanikio ya project hiyo. Kwa hiyo mwalimu Fadlu yupo sana Simba Sports Club. Kwa sasa ameenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Saudi Arabia, Maka, kufanya umra, na baada ya hapo atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kukisuka kikosi chetu kuelekea msimu ujao.
Hapo kwenye kukisuka, unaposuka huwa unachukua ukili. Ukili unaofahamu Ahmed Ally?
Naona naufahamu ukili.
Na ukili huwa una mtindo unasonga songa hivi mpaka ukamilike mkeka. Pasi na shaka kuna panga litapita kwenye kikosi hiki na kuna wachezaji wataondoka.
Ya, bila shaka kuna wachezaji lazima tuwaondoe kikosini kwa sababu mbalimbali ikiwemo kiwango chao kutoridhisha, umri wao kuwatupa mkono na sababu nyingi nyinginezo ambazo zinafanya mtu asiendelee kuitumikia Simba yetu. Kwa hiyo hilo lazima tulifanye, tuwaondoe wale wote ambao tunaamini hawana mchango mkubwa kwenye kikosi chetu. Baada ya kufagia, tutakuja kutangaza mali mpya ambazo zitaingia, na hawa wachezaji wapya ambao tutawasajili safari hii ni wachezaji ambao mwalimu ama benchi la ufundi limetoa mapendekezo kwa 100% kwamba fulani na fulani na fulani atatusaidia kwa msimu ujao. Kwa hiyo hilo Musa Kawambwa usio na mashaka nalo, ukili tutausuka na tutaupaka rangi. Raha ya ukili ama mkeka lazima uwe na rangi rangi,
Na hii itakuwa rangi nyekundu pasi na shaka.
Nyekundu, nyeupe, bluu, nyeusi.
Unachanganya zote?
Ndio mkeka unapendeza kaka.
Aha, sawa. Mmepata ofa yoyote kutoka kwa vilabu vingine barani Afrika kutaka nyota wenu hapo Simba?
Ya, wapo wachezaji ambao wanahitajika na vilabu vingine tena wengi, niseme hivyo. Unajua Musa, pamoja na yote ambayo yametokea kwa upande wa Simba, lakini bado wachezaji wetu wana soko kubwa sana sokoni, wana thamani kubwa sana sokoni. Ziko ofa kadhaa za wachezaji kadhaa ningeweza kuzitaja, lakini kwa sababu za kibiashara naomba niruhusu nisitaje, lakini wapo wachezaji ambao wanahitajika, na katika hawa wachezaji ambao wanahitajika kuna ambao tutawauza na kuna ambao tutagomea ofa zao kwa sababu tuna mpango nao kwa msimu unaokuja.
Jean Charles Ahoua vipi bwana, anabaki?
Jean Charles Ahoua amemaliza msimu vizuri kwa msaada mkubwa na Simba Sports Club. Na tunasubiri kuona maamuzi ya viongozi atasemaje, tubaki naye ama tufanye biashara.
Kwamba yeye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepokea hiyo ofa.
Kuna kuofa, kuna ofa, kuna kuuliziwa, unajua vitu kama hivyo Bana, huyo mchezaji vipi mnauza? Kuna hizo, kuna afu kuna ile ofa inakuja kabisa huyo na muhitaji kwa kiasi hiki. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili. Kwa hiyo kuna wengine wanauliziwa tu bana, huyo vipi for sale bana, huyo vipi, afu kuna ile ofa ambayo inakuja.